Vipi? Nini sasa hapo?
Wewe ni mke wangu. Hapa nilikuwa nakuja kwenu kwa dada yako. Nije kuomba msamaha, tafadhali naomba urudi nyumbani. Winnie, peke yangu mimi siwezi. Maisha bila wewe mimi siwezi Winnie. Nimejaribu kukaza lakini nimeshindwa, naona nakazwa tu. Nakazwa na mawazo, nakazwa na msongo wa maisha, nakazwa na majukumu ya nyumbani. Peke yangu siwezi Winnie, tafadhali. Turudi nyumbani mpenzi, tafadhali nakuomba.
Wewe upo na baba yako huko? Endelea kuwa na baba yako.
Winnie, baba yangu nimeshamfukuza muda mrefu tu, hayupo nyumbani sasa hivi. Nishamfukuza mimi. Nimemfukuza kwa ajili yako.
Una uhakika?
Kabisa, haki ya Mungu walai, nimemfukuza baba mimi.
Sawa, nitakufikiria. Sio kwa sasa.
Winnie, Winnie, Winnie nisikilize, Winnie nisikilize, nisikilize Winnie, Winnie nisikilize, nisikilize, nisikilize. Winnie, siwezi kuzoea mateso. Alafu mimi bila wewe siwezi. Jua wewe kwangu mimi ni kama oxygen. Lakini pia wewe ni uhai wa maisha yangu. Mzee, ni wewe na umerudi tena?
Nimerudi kivingine mwanangu. Tena sana. Mtoto ili. Mtoto mstaarabu. Mtoto ameenda hewani. Mtoto mrembo, mtoto mzuri, mtoto kalelewa. Sio yule mfungua vizibo ba yule, yule BAAMEDI yule. Yule naye mwanamke yule.
Mzee, sijaelewa una maana gani yani?
Nimekulea mwanangu. Kwa ajili yako nimekuletea mtoto mrembo huyu. Mimi ndo chaguo langu. Mtoto mzuri, mtoto ana mafunzo huyu. Umeona alivyoenda hewani? Cheki nywele hizi. Kama singa singa. Sio yule. Mkesha baa yule. Unakaa mkesha baa, atakusaidia nini yule? Kutu anaanza disco, anaanza kulewa tu. Aisha. Nenda kumkumbatie.
We. Koma. Koma.
Aisha. Mtoto kakae pale. Chukua begi, chukua begi. Twende kakae pale. Sasa mwanangu, naomba nisikilize kwa makini. Wewe hapa tulia, ushafika. Huyu mimi namuweza mwanangu. Ondoa mapepe. Huyu wewe utakaa naye. Mimi ndo baba mwenye nyumba hapa. Lazima nisikilize. Hakuna mtu atamsikiliza. Yeyote hamna mtu atamsikiliza. Mimi hapa. Kuwa makini. Tulia kama maji ya mtungi. Huyu wako tu. Kuku wako. Kwa nini umfukuze? Kingia bandani unamkamata unamchinja. Tulia, we mrembo, mimi ndio nimekuchagua.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa mimi nenda jikoni. Maana hapa nasikia njaa inanyong'wenya, inanyong'wenya hatari. Uje tangu nile jana kwa ile miogo kule. Ah, imetoka yote tumboni. Sasa ngoja nende jikoni. Kuwa na amani mwanangu. Haya.
Winnie shoga yangu, umemwacha mwanaume ambaye anakujali kwa kila kitu, kisa eti kazi ya baa. Hivi wewe huoni tunavyodhalilika? Hii kazi uli mpaka ushikweshikwe, tunadhalilika mtaani kisa kufanya kazi ya baa. Au wewe mwenzangu unapenda? Naomba unyazime masikio yako. Mimi nikipata mwanaume yoyote ambaye ananizingatia hata kama chizi, kazi hii naacha. Winnie, katika hii dunia bahati haziji mara mbili.
Umepata bahati, unaichezea. Hakika utaikumbuka.
Da.
Vipi baba? Kuna shida?
Uko jikoni hakuna mchele, hakuna unga, wala sukari, wala mboga hakuna. Lakini mwanangu, ondoa shaka. Mimi namuweza. Nganifuate huko nikamueleze. Si mgope ni si mwanangu, nimemzaa mwenyewe. Mguu mwanangu ulikuwa wako. Nimeenda kwa jikoni, hakuna unga wala mchele. Afa mimi hela yote nimemaliza kwenye sherehe. Hapa nilipo nadaiwa. Hiyo kwa ajili yako kukolea yule mchumba. Sasa hapa mimi njaa inanimwenya mpaka utumbo unauma ndani. Na yule mgeni pale hajala. Tangu tule jana. Si unajua safari kutoka kuja hapa. Sasa fanya mpango. Watu tupate kufungua kinywa. Mwanangu nakuelewa.
Naenda kwenye store ya nje kule. Kuna kila kitu.
Store ya nje. Ah, mwanangu umecheza kama Pele. Ndipo nakukubali. Ngoja nikaangalie.
Dada.
Be mme wangu.
Ha? Unaweza kuwa na mume kama mimi? Yaani ukijiangalia vizuri jinsi ulivyo, unaweza kuwa na mwanaume kama mimi na kuuliza. Anyway, hebu tutambuane kidogo. We maskani yako ni wapi hasa? Kitambaa cheupe? Au Ambiance Afrika sana? Au Buguruni kwa Mnyamani?
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Kwa maana unaonekana kabisa wewe ni kahaba.
Ka what?
Wewe ni kahaba.
Baba! Baba, nimechoka, nataka nikapumzike.
Subiri utende kupumzika mwanangu. Kuwa na amani kabisa.
Mzee, najua mmekula na mmeshiba.
Tena sana tumeshiba, tena kisawa sawa. Tumekula vizuri, tumeenjoy.
Sasa mnaondoka saa ngapi?
Hapa mwanangu aondoki mtu. Na mimi ndo nishafika. Bado nipo sana, tena sana.
Ah, sawa, hamna shida. Ila humu ndani hakuna sehemu ya kulala. Chumba cha kule kipo ni matengenezo. Mimi mwenyewe nalala chumba hiki hapa, cha huko, cha wageni. Sasa mtazidi kukaa hapa, muda unazidi kwenda. Kumbukeni leo mnatakiwa muondoke mrudi kwenu. Sijui kama mtakuwa mmenielewa. Yeah! Ina maana mmegoma kuondoka humu ndani, si ndio?
Baba, huu si mume wangu. Naomba niende ndani.
Nenda.
Mzee, hivi kwa nini kila kitu unanipangia kwenye maisha yangu? Baba, mimi ni mtu mzima, sio mtoto. Kwa ulemavu wa miguu sio kwamba na ulemavu wa kichwa, hapana, akili yangu iko sawa sawa kabisa. Kwa nini kila kitu unanipangia wewe? Wewe ni nani sasa kwenye maisha yangu? Mbona unaniendesha? Kwa nini? Nimekukosea nini mzee wangu?
Nafanya hivi kwa faida yako mwanangu. Mimi naenda kwa kakako.
Mwenyewe. Mimi faza yako au dingi yako.
Baba huyo.
Niambie mwanangu.
Kwa maana mzee alikuwa hajaondoka.
Nimeondoka nimerudi. Nimerudi kivingine. Tukaongelee ndani.
Mzee, ndani si unajua na kichenchede.
Ah, umevusha mwanangu.
Leo naua leo. Nipe ripoti mzee wangu.
Sasa sikiza mwanangu. Mimi nilivyoenda kijijini kule, mwanangu Sopa, we mdogo wako huyo, nimemuolea mke.
Yaani Sopa muolea mwanamke.
Hey. Demu kenda shule, demu mzuri, mnene, ana bonge la bodi. Hatari. Na mwanangu sasa anapenda manyama manyama.
Yaani nyama nyingi.
Hatari.
Na Sopa ndio ugonjwa wake huo. Sasa mzee wangu hiyo inaitwaje? Hiyo inaitwa tokomeza BAAMEDI.
Sikiza mwanangu, lakini kuishi kwenyewe tunaishi kwa tabu humo tangu turudi, lakini bado anagoma goma.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sopa akishaona zile nyama zile, sasa unakuwa unaambia mwanamke anajitingisha tingisha kidogo, anapita pita kwenye corridor pale kidogo, anamwishawisha zile nyama, Sopa atapagawa. Sopa mgonjwa wa nyama nyingi.
Ah? Basi mimi ngoja niwahi kambini, maana unasema mwisho saa 12.
Mimi jioni nakuja.
Sawa, basi mimi ngoja niwahi kambini, mwisho saa 12 pale.
Acha nifanye shughuli. Nakuja baba, nakuja.
Haya.
Mume wangu, mimi nilivyosikia naenda kuolewa, niliacha mambo yangu yote na nikaacha ujinga wote kwa ajili ya ndoa. Pia nimejiandaa. Nimeishiwa pawa. Naomba upande kitandani.